Kama saizi hapa kama inavyoonyesha hapa imewaka taa ya kijani, yani imeruhusu upande wa upande huu huku wapate kwenda.
Mataa mkoani Iringa yamekwisha kuwashwa. Sasa je, swali ni je, watu wanajua namna matumizi sahihi ya taa za barabarani? Je, watu wanaelewa ni namna gani wanapaswa kutumia taa za barabarani? Wanatambua taa ya kijani ikiwaka inamaanisha nini? Wanatambua taa nyekundu ikiwaka barabarani inamaanisha nini? Sasa leo Kigahe Online TV imepata kuwatembelea moja ya watumiaji wa barabara mkoani Iringa na kutambua juu ya maoni yao, wanaelewa nini haswa katika matumizi ya taa za barabarani pindi taa nyekundu ikiwaka na pindi taa ya kijani ikiwaka. Haya ni moja ya maoni ambayo tumeyapata mkoani Iringa.
Taa ya kijani ikiwaka inakuwa imekuruhusu upande husika. Kama saizi hapa kama inavyoonyesha hapa imewaka taa ya kijani, yani imeruhusu upande wa upande huu huku wapate kwenda. Taa nyekundu ikiwaka inamaanisha maana yake watumizi wa barabara upande ambao taa imewaka hawaruhusiwi matumizi kwa muda huo, wasubiri kwa muda. Kama hapo inavyoonyesha taa hizo zinawaka kwa muda, zimetegwa kulingana na muda uliohusika hapo. Kwa hiyo muda husika utaruhusiwa na taa ya kijani. Ndio.
Na je, labda wakati wa kutumia barabara unatambua ni upande upi unaotakiwa kuovertake pindi pale ambapo unahitajika kuovertake gari?
Overtake kisheria inaruhusu ni upande wa kulia.
Je, unaelewa wakati unapotembea barabarani unatakiwa kupita upande gani wa barabara?
Kikubwa tunatofautiana hasa watembea kwa miguu, hasa kuna wengine wametoka nje ya miji, hasa kwa mfano kama Dar es Salaam, Morogoro, Njombe, hapo pia hizi taa pia zipo. Changamoto kubwa, baadhi pia watu wengi inawezekana hawajatembea kwa inavyostahili au kwa hawajabahatika kutoka nje ya mji, lakini niseme tu changamoto ipo kubwa. Mimi naelewa binafsi, mimi naelewa kwamba taa nyekundu ikiwaka unapasa usimame, kwa sababu maelekezo ya hiyo taa inakupasa usimame ili upande mwingine uruhusu, na inavyoruhusiwa upite wewe mtembea kwa miguu, kuna ishara ya kimtu kile kinatembea. Kwa hiyo unajua kabisa ukijani wa kile kimtu kinavyotembea, wewe ndio unapaswa kutembea.
Elimu ya barabara imekuwa bado changamoto mkoani Iringa. Unaishauri nini serikali ifanye ili watu wote watumiaji wa barabara waweze kupata elimu ya barabara?
Mimi naishauri serikali ili ni mpaka yani leo ndio wamewasha. Kwa hiyo kwanza changamoto ni kubwa sana, watu hawaelewi, watu wanaangalia juu kwenye taa za magari, hawaangalii ile misimamo, yani zile taa za kwa wavuka miguu, kwa sababu zipo taa za aina mbili. Ziko taa za kwa wavuka watembea kwa miguu, maana ndio watu wenyewe ambao wanatembea kwa miguu, alafu zipo taa ambazo zinaruhusu magari tu. Kwa hiyo kuna upande hizo taa za magari zinasimama, upande mmoja unapita. Wakati huo huo hata zile taa za kwa watembea kwa miguu zinasimama ili ziruhusu upande mwingine, na inavyoruhusu upande wa kwa watembea kwa miguu, upande mmoja na wa pili kule zote zinaruhusu. Kwa hiyo hapo panachanganya, panahitaji elimu sana, kwa sababu barabara yetu hapa hasa hapa Zebra kuna barabara inaenda stendi ya zamani na kuna barabara inaenda huku hii nini Dodoma Road. Sasa ikisimama upande huu, so maana yake nyinyi watembea kwa miguu mvuke? Hapana, za kule zinatakiwa zitembee gari, wakati huu zimeruhusu zitembelee kule, na wakati huu za kule zikiwa zimesimama zinatakiwa huku naye zivuke kwenda kama zinaenda stendi au zingine zina cross kwenda hivyo. So ni tatizo kubwa sana, inahitaji elimu kwa muda mrefu kidogo, hasa kwa sababu watu wengi pia hawana hiyo elimu.
Taa nyekundu ikiwaka inaashiria watembea kwa miguu hawatakiwi kuvuka barabara. Taa ya kijani ikiwaka inaashiria watembea kwa miguu wanatakiwa kuvuka barabara. Je, hilo wewe unalitambua? Je, hilo wewe unalielewa? Na mengine mengi kuhusu elimu ya barabarani, endelea kufuatilia Kigahe Online TV, na kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe na gonga alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi zinapotolewa. Nikiripoti kutoka mkoani Iringa kuhusiana na habari za barabarani, mimi ni Lameck Kigahe kutoka Kigahe Online TV.